Tena na tuweze kuendelea kumwabudu Bwana. Mtazamaji, leo hii ningependa tuangalie neno katika kitabu cha Genesis chapter 7 verses 1 to 7. Pale tutapata neno la Bwana. Na leo mtazamaji, ningependa kuongea kuhusu familia kidogo. Ningependa kuangalia au tuangalie jinsi mtu anatakiwa kukaa pamoja na jamii yake na hasa katika hali za kumwabudu Bwana. Sura ya 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Mtazamaji, ukisoma Biblia inasema, Bwana akamwambia Noa, ingia katika safina wewe na jamaa yako yote, kwa sababu katika kizazi hiki nimeona ya kuwa wewe ni mwenye haki. Uchukue wanyama saba walio safi na kila aina ya wa kiumbe wa kike, wanyama wawili wawili wa kila aina walio jinsia ya kiume na ya kike. Mstari wa 7, mtazamaji, unasema Noa na mkewe na wanawe wake zao wakaingia katika safina ili waepuke ile gharika. Na hilo ndilo neno la Bwana. Leo ningependa tuangalie hili neno. Wapendwa watazamaji, familia ni muhimu sana. Na pale mwanzo Mungu aliweza kuanzisha jamii wakati alipomuumba Adamu, tena akamleta Hawa, na wote wakabarikiwa na waweze kuzaana. Hii inamaanisha kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa jamii. Na ukiangalia, Mungu aliumba jamii kwa kusudi. Hakuweza kuileta jamii hivyo tu, maana Mungu alitaka kuwa na watu ambao watakuwa wanamwabudu. Kwa hivyo ndio sababu akaanzisha yeye mwenyewe jamii na akaibariki. Jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba jamii inapokuwa na nguvu inatengeneza serikali, inatengeneza kanisa ambalo ni lenye nguvu. Kwa hivyo jamii lipo ambayo imebarikiwa, jamii ambayo ina Mungu inasababisha mambo mengi yawe mazuri. Na hapa ndipo Mungu alipoona katika dunia, akaona kuna mtu mmoja na jamii yake ambao ni wenye haki na anataka kuangamiza dunia. Hapo ndipo akamwambia Noa aingie kwenye safina yeye na jamii yake yote. Hiyo mtazamaji, ningependa uiangalie sana. Alimwagiza Noa ni yeye akiwa mwenye haki pamoja na jamii yake. Yawezekana jamii yake hawako wenye haki kama Noa, lakini kwa sababu ya haki, kwa sababu ya jinsi Noa walivyokuwa wanapelekana na Mungu, na Mungu ameona ndani yake kuna haki, kuna righteousness, akasema aweze kuingiza jamii yake yote katika safina ili akaweze kuwaokoa kutokana na gharika ya maji. Kuna mambo mengi hapo tunaweza kujifunza kuhusiana na jamii. Unapoona mpango ambao serikali nao, mtazamaji, serikali inasema kwamba wakati mtu anapoenda kanisa asiende na watoto. Jambo la pili, wamesema kwamba unapoingia kanisani watu wa miaka 58 na kwenda juu hawatakiwi kuwa kanisani. Wao wana mpangilio wao. Lakini ningependa niseme mambo machache kama mambo matatu kwa wewe mtazamaji na wewe msikilizaji ambao unasikiza habari hii. Ningependa niongee jambo la kwanza. Mungu alimwambia Noa, ingia wewe na mke wako na watoto wako na hata wale ambao wameolewa katika nyumba yako, wote aliagizwa waweze kuingia kwenye safina. Nataka kusema kwamba hata kama mambo imelemea kwa sababu ya magonjwa yaliyopo, ni vema tujue ya kwamba jamii zetu, mtazamaji, Zinahitajika pia katika ufalme wa Mungu. Ingawa Noa alionekana kuwa yeye ndiye mwenye haki, lakini kwa ajili ya haki yake Mungu alipenda wote kama jamii waingie katika ufalme, waingie katika safina. Na sisi tuna ufalme ambao ni ufalme wa Mungu, na jamii kama vile nimesema, sisi wote tunatakikana katika ufalme wa Mungu. Tusiache mtu awaye yote nje ya kuingia au ya kuwa katika ufalme wa Mungu. Kuna jambo ambalo Mose alimwambia Farao, hakuna chochote tutakachokiacha tunapoondoka kwenda kumwabudu Mungu. Tutaondoka sisi pamoja na jamii zetu. Hata kama jamii zetu wengine hawataweza kuwa katika nyumba ya Mungu, tunatakiwa tuangalie ni jinsi gani watakavyokuwa wanaendelea kumwabudu Mungu ambaye sisi tunamwabudu. Maana tunaweza, msikilizaji, kuacha jamii zetu nyuma, uone kana kwamba wewe kwa sababu ndiye mwenye haki na wewe ndio unakubalika kuingia katika nyumba ya Mungu, uache jamii yako bila mpango ya jinsi unaweza kuwasaidia. Kuna kitu ambacho kinatakiwa kuwa kwa kila jamii, na nimefundisha kanisa ambalo mimi nimekuwa nikilihudumia. Nimekuwa nikiwaambia jambo la pili, ni vizuri kanisa kuwe na kitu ambacho tunakiita madhabahu ya familia, family altar. Kwa nini kuwa na madhabahu ya jamii? Ni kwa sababu kama kuna mtu hawezi kuingia katika nyumba ya Mungu, kwenye madhabahu ya jamii amekubalika na anaweza kuendelea kumwabudu Mungu pamoja na jamii yake, na hii italeta baraka. Because when family prays together, inamaanisha kwamba wanapoomba pamoja kwenye madhabahu ya familia, familia hiyo itaishi kwa pamoja. Na familia isipoishi kwa pamoja, kunaweza kupatikana matengano. Kitu ambacho kinaweza kufanya jamii isije ikatengana ni kule kuwa na madhabahu ya jamii katika kila nyumba, ili hata kama mtu haendi nyumba ya Mungu, madhabahu ya jamii itaweza kumhudumia, ataendelea kumwabudu Mungu na atakuwa kwenye mpango wa Mungu wa kuendelea na ibada. Jambo la tatu ambalo, mtazamaji, ni muhimu sana. Kuna kitu ambacho katika Yoshua 24 na mstari wa 15, Joshua anaongea kwa niaba ya familia yake, anasema maneno haya: ninyi chagueni Mungu mtakayemtumikia, lakini mimi pamoja na jamii yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hivyo unaona Joshua anaongea on behalf ya familia yake. Hata kama watu wataabudu miungu, wataabudu miungu ingine ambayo ilikuwa inaabudiwa na mababa zao, yeye amesema atamwabudu Mungu pamoja na jamii yake. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, mtazamaji, wewe pamoja na jamii yako muweze kuendelea kumwabudu Mungu kwa pamoja. Na hivyo ndivyo Mose alimwambia Farao, tunaondoka tukiwa wote, tuende tukamwabudu Bwana, maana hatujui atakachokihitaji Bwana. Jambo la tatu ambalo ninasema ni hili, mtazamaji, unatakiwa kuunganisha jamii yako pamoja. You connect your family kwenye madhabahu. Hakuna kitu kizuri, mtazamaji, kama jamii ambayo imeunganishwa au imeunganika na madhabahu. Maana unapounganisha jamii yako na madhabahu kama Joshua, jamii yako itakuwa inamwabudu Mungu peke yake na hawataondoka nje ya ibada ya Mungu. Kwa hivyo connect your family na madhabahu. Hii inamaanisha mtakuwa mnamwabudu Mungu pamoja, mtakuwa mnampenda Mungu pamoja, mtakuwa mnamtumikia Mungu pamoja. Na wewe kama mama, wewe kama mzee wa jamii, wewe kama mtoto kwenye jamii, utakuwa na uwezo, unaweza kuongea on behalf ya familia yako kwamba wewe na jamii yenu, wewe na watu Mwingine atakayeabudiwa kwenye jamii hii, kwa sababu wewe umeiunganisha jamii yako na madhabahu ya nyumba ya Mungu. Na kuunganisha madhabahu na jamii inamaanisha ya kwamba jamii yako itakuwa kwenye mwavuli wa madhabahu ya nyumba ya Mungu. Na mtu aliye kwenye mwavuli wa madhabahu ya Mungu, Mungu humulinda, Mungu humuongoza, Mungu humtegemeza chochote ambacho kihitaji. Kwa hivyo ninapomalizia, mtazamaji, hakikisha jamii yako imeingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Hakikisha jamii yako inamwabudu Bwana. Una madhabahu ya jamii, umeunganisha jamii yako na madhabahu ya nyumba ya Mungu, na hapo Bwana ataendelea kuwa Mungu na Bwana wa nyumba yako. Na utaongea kama Joshua, hatuabudu miungu ingine ila Mungu wa Israeli peke yake. Tuendelee kuunganisha jamii zetu na kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu. Usiache awaye yote, hata kama serikali imetangaza, usiache jamii yako nyuma. Endelea kufanya jamii yako iendelee kumwabudu Bwana. Na hapo ndipo nimesema jambo la pili ni kwamba uanzishe madhabahu ya jamii, na hapo utakuwa umebarikiwa. Mahali mnaweza kushikana mikono, mwasome neno la Mungu, muombe pamoja na msifu Bwana na mumwabudu, na hapo Bwana ataendelea kuwa pamoja nanyi kama jamii. Mubarikiwe sana na Bwana aendelee kukutendea mema. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye mwasilishi wa jamii, na naomba leo ukabariki jamii za wote ambao wanatazama ujumbe huu, na wanapoanzisha madhabahu ya jamii katika nyumba zao, Bwana ninaomba uwe pamoja nao, ili uendelee kuwatembelea na uendelee Bwana kuwa Mungu wao, na uendelee kuwa kiongozi wao, na kuwa na jamii yenye nguvu, ili Bwana wakaendelea kuletea sifa jina lako. Nimebariki jamii zote na nimeziunganisha kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimeomba na nimeamini. Endelea kubarikiwa mtazamaji, na uendelee kuhakikisha kwamba una sanitizer yako, una barakoa yako na ku keep distance mahali popote ulipo, na utaendelea kubarikiwa. Mungu akutendee mema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuletea Baba, pokea, pokea.